Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana tuweze kuangazia habari mbalimbali, kuanzia habari za michezo, habari za kisiasa na habari zingine nyingi ambazo zinakuwa zinajiri ama kutokea kutoka ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, kuna habari ambayo inasema huenda Tundu Lissu akaanzisha chama chake cha upinzani ili kusudi kuweza kuendelea na harakati za kisiasa. Yes, alisema kwenye moja ya mikutano yake kuwa Lissu Watanzania wategemee chama kipya mbadala wa Chadema. Anasema huenda kikazaliwa chama kingine nje kutoka Chadema na kikasimama chenyewe kama chenyewe, na kiongozi wake mkuu huenda akawa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Amezungumza hayo kutokea kule nchini Marekani. Msanii wa muziki wa hip hop mkongwe nguri Afande Sele kupitia ukurasa wake ameweza kusema, akasema, naamini nimeokota mtandao, ila kwa mtazamo wangu iwe aliongea au hakuongea, lakini huu ndio ukweli ambao hauhitaji hata kufuta ujinga ili kujua. Binafsi nilianza kuliona hilo ndani ya Chadema baada ya kumpa nafasi ya kugombea urais mwana CCM mkongwe walikuwa na mtusi kwa kumuita fisadi papa hadharani miaka mingi, na nikajidhihirisha zaidi baada ya ujio wa JPM. Walichukua ajenda zao muhimu zote na kuzifanyia kazi kwa vitendo, lakini cha ajabu wao wakawa wanazikataa na kupinga kila kitu, ikiwemo kudhibiti mgao wa umeme na hata kutokwenda kutembea nje ya nchi bila sababu za msingi. Ingawa dalili za mapema za ukweli huu kwa Chadema ni pale walipokuwa na mpaka matope na kumtimua kila mwanachama mwenye sifa aliyekuwa anataka kugombea nafasi ya wenyekiti kama takwa la demokrasia ndani ya chama kinachojiita Chama cha Demokrasia, huku kikimilikiwa na mwenyekiti wa kufa na kuzikana, yaani mwenyekiti wa maisha. RP Rasta kiongozi Chacha Wangwe Zitto Kabwe na wengine ni sehemu ya mashahidi. H1 teach 1. Hayo ameandika Afande Sele akitoa maoni ya juu juu ya kile ambacho kinaweza kwenda kutokea kwa siku za hivi karibuni kuhusiana na Tundu Lissu kuanzisha chama chake cha siasa. Yes, comment, watu wanasema nini kwenye comment? Wanasema au inawezekana njaa imehamia kwenye ubongo. Da, anasema bro, hujaacha tu kuvuta yale majani. Lakini anasema kaka, WTZ tuna mambo mengi sana kutaka kusikia yenye kuleta tumaini kwa vijana na watu wote kwa ujumla. Tunatamani kusikia wasanii kama wewe mkipaza sauti katika mambo hayo. Hatuhitaji kuelezwa ni chama kipi kiwe muhimu kuliko kipi. WTZ wanataka maendeleo, hatuko tayari kusikiliza porojo za namna hii, na hata tukizisoma tutazipuuza kwa sababu hazina tija kwetu. Anasema mirungi mishisha mibange Selemani, du kaka, leo umevuta bange ngapi leo kaka? Anasema punguza uchawa wewe mfu. Okay. Yes, hizo ni comment za wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakijibu hoja hiyo ama wakicomment kwenye hicho ambacho kinasemwa. Asante sana kwa kuwa na mimi. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa.